Vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujadili yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya posti ambayo ameiposti msanii wa Nandy ambaye ni Yammi kwenye ukurasa wake wa TikTok ni video yake safi kabisa akionyesha maono yake akiwa kitandani na ni kama anamjibu BABALEVO baada tu ya BABALEVO kuja kumzungumzia na kusema ya kwamba msanii hajachangamka kama ugali wa jana, na Nandy aliingilia kati mchezo huo na kusema kwamba tunampenda hivyo hivyo na kumtania kidogo ambaye alikuwa ni BABALEVO na kusema pua, pua kama pulizio. Lakini Yammi yeye ni kama vile amekuja na kumjibu BABALEVO kwa vitendo baada tu ya kuposti moja ya video yake safi kabisa. Ni kama Yammi ameuzoea mji, Yammi ameanza kulizoea joto la mtandaoni, Yammi amekuwa mzoefu mtandaoni. Lakini JUMALOKOLE naye ameposti video hiyo ambayo na mimi nimependa nikusogezee, na alianza kwa emoji zake safi kabisa za kucheka, akasema hivi: Yammi kashaanza kuchachuka sasa, Yammi kashaanza kuchachuka sasa, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Muiteni BABALEVO aje kuona mtu aliyesema kapooza kama ugali wa jana, akamalizia kwa emoji zake safi kabisa za kucheka. Muiteni baba wa Levo aliyesema Yammi kapooza kama ugali wa jana, aje aone vitu ambavyo kwa sasa anavifanya. Na sisi tukaona isiwe kesi isiwe tabu, hebu ngoja tukusogezee moja ya video hiyo umtazame Yammi alivyouzoea mji, alivyouzoea mtandao wa kijamii, alivyozoea joto la kwenye mitandao. Twende tukatazame video hii hapa, tukirejea tunasoma komenti za wadau wamezungumzia nini issue hii hapa. Lakini wadau mbalimbali baada ya kutazama moja ya video hiyo ambayo nimekusogezea hapo, wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii wakiandika komenti zao safi kabisa. Kama huyu hapa alikuja akasema hivi: biashara matangazo, mziki ni kivuli tu. Oh, eh. Lakini huyu hapa kazi akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: oya, mwiteni BABALEVO kuna ujumbe wake huku jamani, mwiteni BABALEVO kuna ujumbe wake huku jamani. Huyu hapa aliweka emoji za kucheka tena. Lakini huyu hapa Zuena huyo jamani akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: huu ugali wa moto unatoka Nokia sasa hivi. Oh, huu ugali wa moto unatoka Nokia sasa hivi. Lakini huyu mwingine naye aliandika komenti yake safi kabisa akasema ya kwamba, lakini huyu hapa alikuja akasema mliosema kapooza vipi, mko wapi? Lakini huyu hapa vitakuwa vyenyewe, hebu atuache basi, au ndo anatafuta mashabiki, akaweka emoji za kucheka. Oh, makalio yenyewe basi hapo au ndo anatafuta mashabiki. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: onyesha vya kwako tuone, eh? Onyesha vya kwako tuone. Lakini huyu hapa kaanza mapema sana jamani, akaweka emoji za kucheka, kaanza mapema sana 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 jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: mliosema kapoza kama mkojo, sasa mtajuta. Watu wapole wana balaa sana, kiuno hicho ni hatari. Ndio kwa mnasema oh, mara amepoza kama ugali wa jana. Kila mmoja aliongea la kwake kuhusiana na issue hii, mwingine akasema haya, wengine wakasema vile, lakini mnaitwa sasa ili muweze kuona anachokifanya. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, aliweka emoji zake safi kabisa za kucheka, akamtagi official BABALEVO na kusema hivi: kuna ujumbe wako huku, Official BABALEVO, Kuna ujumbe wako, kuna ujumbe wako huku, uko wapi? Njoo uchukue ujumbe wako. Wadau wamezungumzia issue hii, kila mmoja akizungumza la kwake, na wewe ninakusii uandike komenti yako hapo chini ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe kuhusiana na ujumbe huu na video hii ambayo ameiposti Yammi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema ya kwamba huyu aliendelea kwa kusema kwamba alafu ndo anataka kutuaminisha kuwa kiwanja hakijapimwa, eti du, mbona hiki kimo kinaonyesha kama tayari kina hatimiliki. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba naona hatari jamani. Lakini huyu hapa Du, inasikitisha sana. Mambo kama haya ndo anatakiwa afanye. Bila kufanya mambo hayo angekuwa Angela wa pili, lakini huyu du inachekesha sana. Mwiteni BABALEVO aje amuone mtu ambaye amepoza kama ugali wa jana. Lakini huyu ni kweli kiwanja kijapimwa eh? Au tu nilisoma mambo ya wambea, lakini huyu hapa mbona mapema mno huyu mtoto. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, watu wapole wakiamua kufanya vitu huwa wanafanya kadri ya uwezo wao. Sasa mliosema kuwa mdada kapoza, nadhani mmeanza kuona shughuli yake. Lakini huyu hapa alikuja akasema ndo anasema hajui mapenzi huyu, aha, tumepigwa jamani. Lakini huyu hapa mtoto ameanza mapema sana jamani, kuzoea mji. Huyu alisema mimba itamuhusu. Huyu hapa aliweka emoji zake safi kabisa za kucheka because BABALEVO alisema kwamba msanii amepoza kama ugali wa jana. Du, umeataka mwenyewe, sasa njoo uzime moto huu. Lakini huyu alisema kwamba oya, ndo maana aka katoto kanataka kapambane na BABALEVO, katamweza kweli. Lakini mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia umbea.